Zikianza dakika 45 za kipindi cha kwanza kwa kipyenga cha mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro. Wajaribu kushambulia kutokea pembeni, weka mpira mmoja ndani huko, anakamata mlinda mlango. Akwenda kupambana Kevin Kijiri, umiliki wa mpira naye kwa weka mpira mmoja ndani huku unapita. Alitambukwa Kevin Kijiri, lakini mpira majeraha kiasi. Yule ni Abiudi Mtambuku. Alifanikiwa kucheza cross, lakini kigingi ambacho amewekewa bila shaka. Jaribu kucheza mpira mrefu, ni nafasi kwa kikiwa juu kabisa kibisi ya kuvuka mstari wa katikati, na amefanya hivyo kwa KMC. Tuingiza pasi ile, Kigi anajaribu kufukuza upepo Abiudi Kevin Kijiri, cross yake inakosa mafanikio, inakwenda nje na ni goal kick. Anapenyeza mpira mmoja mzuri, nafasi ile kwa Mateo Anton. Mateo Anton Simon. Martin Kigi kwa mara nyingine tena, shot off target. Inawekwa kona moja ndani huku. Cheza kwa kichwa Mohamed Samata, lakini bado anamiliki Kurugenzi. Anateleza Abiud. Chukua umiliki wa mpira Bryson. Mateo Anton Simon. David Bryson anacheza cross ndani huku, anacheza mlinda mlango na kuja kumalizia kazi aliyoianza mwenyewe Silvanus. Martin Kigi anaujaza cross, Martin Luseke. Kenneth Masumbuko bado ni hatari, anacheza mlinda mlango wa kudive akiunyaka mithili ya mikono ambayo imechovya kwenye ulimbo. Kevin Kijiri anafanikiwa, anauacha kwa Hassan Kabunda. Kabunda Hassan tenga tena kwa Kevin Kijiri, nafasi ile Mateo Anton Simon, goal kick. Imewekwa mrefu kwa David Bryson, anaunganisha kama ulivyokuja. Mipango inatibuliwa ile na Arish Kombo. Abiudi Mtambuku. Boniface anapambana tena Abiudi Mtambuku, nafasi sasa kwa Kurugenzi. Inatengwa nafasi moja nzuri sana ile. Cheza mpira, cheza Sudi Abdallah Dondola akiwa mshinda, anarejea kambani. Wanatangulia wao vijana wa Kurugenzi ya Simiyu. Kazi nzuri sana ambayo ameifanya Abiudi Mtambuku. Akaenda kutenga pasi Gilbert Boniface. Akaenda kumtabisha mlinda mlango. Tazama pasi hiyo, mguu wa kushoto kaenda kupiga mpira ambao umemshinda nguvu Sudi Abdallah Dondola. Kwa mpira mmoja ndani huku. Anacheza mlinda mlango na anacheza kama dhambi, ni free kick, faida kwa Kurugenzi. Mpira wa cross ambao ulichezwa na akaucheza mlinda mlango Hassan Busi. Anauondosha Yusuf Ndikumana. Nafasi ile kwa Hassan Kabunda. Kabunda Hassan anafinya tena. Anafinya tena Hassan Kabunda. Mateo Anton Simon. Bao la kusawazisha KMC wakipata kupitia mguu wa kulia wa Mateo Anton Simon. Zona Kurugenzi Hassan Kabunda alichekecha, ilikuwa ni back pass. Ilikuwa ni back ball. Ni mpira ambao ulitoka katika mguu wa mlinzi wa Kurugenzi. Wakati akifinya ule mpira Hassan Kabunda ulimkuta mlinzi wa Kurugenzi akaucheza na kuvunja kabisa offside kwa Mateo Anton Simon. David Bryson weka mpira ndani, anacheza mlinda mlango Hassan Mbusi, bado haujaondoka. Masumbuko Kenneth, wanakaa imara vijana wa Kurugenzi. Kumana weka pasi ndefu, mwamuzi anasema ni foul, lakini ni ya kuelekezwa KMC. Siri ya waamuzi huenda ikawa ni kucheza kwa Abiudi Mtambuku, penyeza pasi ile, fanikiwa kufika, anakuja kuipitia vizuri sana ile Mwemezi, anakataa Yusuf Ndikumana, anaucheza mpira, jaribu kuipiga chini chini, Kaimara KMC. Wewe unayekuja vaa hii Ijumaa leo imeshapita, lakini utakwenda kuswalia hata alasiri. Martin Luseke Kigi kwa Hassan Kabunda. Martin Kigi Kevin Kijiri na cross kwa Mateo. Leo ni Kenneth Masumbuko, lakini Martin Luseke Kigi ni mara ya tatu sasa anajaribu kwa Young Africans kwa sasa. Mateo Anton Simon kwa KMC. Martin Kigi amefikisha pasi ile kwa Kevin Kijiri, jaza cross lumbulumbu ndani, Hassan Kabunda anapeleka nje, ni goal kick mpira ule. Angalia cross hiyo ya Kevin Kijiri, ile ndio cross lumbulumbu kaenda kuicheza Hassan Kabunda mwemezi, kamkuta vizuri sana Mateo Anton. Miongoni mwa kachumbari ambazo zimetokea katika mchezo huu, hiki ni kikoi murwa sana cha Mateo Anton Simon kwa Arish Kombo, mfungaji wa bao la Kurugenzi Football Club. Mabadiliko ya mapema sana akifanya Bryson jaribu kupiga mpira chini, anacheza mlinda mlango, anacheza kona ndani na mlinda mlango anapishana na mpira ule. Ni kona chonganishi ambayo ilipigwa in swing corner na mlinda mlango akapishana na mpira. Umiliki ni wa Kinondoni Municipal Council Football Club KMC. Kevin Kijiri weka cross ndani huku Mateo Anton Simon kwa mara nyingine tena, mguu mmoja wa kulia ukiandika mabao mawili kwa KMC. Ni yule yule nyota wa zamani wa Young Africans Mateo Anton Simon. Si comeback ya kipindi cha kwanza, aliuruka Kenneth Masumbuko na ukamkuta Mateo Anton. Alichokifanya ni kuweka sehemu ambayo mlinda mlango Hassan Mbusi hakuweza kufika licha ya kujikunjua nyonga zake. Pembeni kwa David Bryson, pitisha mpira kwa Mateo Anton, mfungaji wa mabao mawili kwa KMC mpaka sasa. Unaachwa kwa Martin Luseke Kigi, goal kick, na yote akipiga nje ya eneo la penalty, nje ya eneo. Amepita David Bryson, ataupenyeza kwa Hassan Kabunda, anakuja kukaa imara sana, inawekwa cross, anakamata mlinda mlango Hassan Mbusi. Kevin Kijiri anatambuka tena, weka cross ndani, anakamata mlinda mlango Hassan Mbusi. Mohamed Samata penyeza pasi ile kwa Mateo Anton, ameuita Kenneth Masumbuko, wacha umepita, anakuja kukaa imara vijana wa Kurugenzi Football Club. Arish Kombo kwa Abiudi Mtambuku, anatambuka mwenyewe Abiudi Mtambuku, anazuiliwa obstruction, na kuzuia njia. Yusuf Ndikumana danganya kama anatoa pasi hivi na anataka kuondoka mwenyewe. Arish Kombo anacheza mlinda mlango Sudi Dondola, anacheza kona ndani huku, anatoka mlinda mlango, wanakosea wenyewe, bado amerejesha, hauna malengo, unakwenda nje. Samata ameupitia Mohamed Samata, nafasi nzuri kwa KMC, penyeza pasi ile kwa Kenneth Masumbuko, amemwacha mtu. Kenneth Masumbuko, kona, alikwenda nahodha yule akatambukwa. Martin Luseke Kigi anacheza tena kurugekezwa Kurugenzi Football Club. Kona ambayo ilipigwa na Martin Luseke Kigi, waliokoa Kurugenzi, lakini kaenda kucheza kwa mkono. Martin Kigi wanakaa imara, baada ya ondoka. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezeka kwa mlinda mlango Hassan Mbusi. Alipiga free kick ya kuchonganisha Martin Luseke Kigi, na ilikuwa inaelekea ile, akacheza mlinda mlango. Wakati na zagaa zagaa, Hassan Kabunda akaenda kucheza madhambi kwa mlinda mlango Hassan Mbusi, na mwamuzi akasema ni free kick. Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza, ngwe ya kwanza ya mchezo huu.
ikimalizika kwa kushuhudia mabao matatu yakiwekwa kambani wa 2020-2021. Karibu sana, zikianza hivyo dakika 45 za kipindi cha pili. Kenneth Masumbuko control imemkatalia wakitwaa umiliki wa mpira vijana wa Kurugenzi. Anajaribu kukimbiza Abiud, anatoka mlinda mlango Sudi Dondola na kucheza na kumbabatiza Abiud. Piga mpira ambao haujaondoka kwenye eneo la hatari, ameucheza kwa kupangua mlinda mlango David Bryson na pasi chini chini kwa Hassan Kabunda, bao la tatu. Hassan Kabunda baada ya kuhusika kwa namna yake katika mabao mawili ya KMC, mguu wake wa kulia unakuja kuandika bao la tatu, akienda kuweka sijida ya shukurani. Mpira uliopigwa na David Bryson akaucontrol kabla ya kufika kwa mlinda mlango Hassan Mbusi na akauweka darini, akiandika bao la tatu kwa the Kino Boys. Pengine walitaraji kwamba mpira wa David Bryson ungekwenda moja kwa moja na akazubaa mlinzi wakati na nahodha wa Kurugenzi Chacha Mgwiro. Wakianza mipango upya vijana wa Kurugenzi, Abiudi Mtambuka amekwenda kuchezewa foul. Yusuf Ndikumana ana kadi ya njano, akumbuke hilo. Kwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Abiudi Mtambuku. Kosea kunufaika na free kick ile vijana wa Kurugenzi, lakini bado umiliki wa mpira ni wa kwao. Bado jaribu kupiga shuti lile Gilbert Boniface. Silvanus Mabanda ameucheza David Bryson, bado nafasi inacheza na kwenda kambani. Wanaandika bao la pili vijana wa Kurugenzi Football Club, na wapo hapa, usifikiri kwamba watu wa Simiyu hawapo Dar es Salaam. Mashabiki wanao na wanaonekana baada ya bao la pili. Angalia nafasi hilo, shuti la moja kwa moja. Abiudi Mtambuku, nilikwambia kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri mno. Unawekwa mpira mwingine mrefu ndani huko, wanakuja kucheza kupitia Ismail Gambo na Yusuf Jean Baptiste Mugiraneza. Nyanyua pasi moja nzuri ile kwa Martin Luseke Kigi. Kevin Kijiri wanafanya udhibiti mzuri sana wa mpira, anakuja kucheza ndivyo sivyo. Jean Baptiste Mugiraneza kushaanza. Jeremia Mayombya anachezea foul Arish Kombo na amekushaanza haraka sana. Abiudi Mtambuku anauchukua tena, Abiudi Mtambuku, foul amechezewa. Huyu mtu leo atawalaza na viatu, atawalaza na viatu walinzi wa KMC. Martin Luseke Kigi anacheza direct free kick, anacheza mlinda mlango Sudi Abdallah Dondola, ni kona. Wamewaka vijana wa Simiyu kwenda nje, mpira wa Arish Kombo ni goal kick. Cliff Buyoya, Martin Kigi mpira wake unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Abdul Hilary ya pasi ndefu kwa David Bryson, anacheza mlinda mlango kwa kukamata kwa mikono yake miwili. Chabakofi tenga pasi moja nzuri sana, nafasi kwa Kurugenzi, ametoka mlinda mlango Sudi na kunusuru hali ya mambo. Ni Martin Luseke Kigi, tenga pasi kwa Cliff Buyoya, anaanza upya. Mateo Anton Simon cheza cross ndani, Abdul Hassan wanaondosha, anachezewa foul Abiudi Mtambuku. Narudia tena, huyu Abiudi Mtambuku mtaniambia baadaye. Tengwa pasi moja ya kupenyeza Na akaikosa Kevin Kijiri. Ni umakini tu na utulivu ndio ambao ulikosekana. Mlinda mlango Sudi Dondola ilimbidi kutoka na kuja kucheza. Cliff anatambuka wa pili, mwamuzi anasema ni free kick, amechezewa ndivyo sivyo. Cliff Buyoya ongezeka sita sasa nyuma ya mpira. La ulinzi Israel Patrick Mwenda akiingia kwa mpira na Mateo Anton anacheza mlinda mlango Hassan Mbusi, mshambuliaji na mfungaji wa bao kwa Kurugenzi Football Club, alikwenda kudonyoa ule mpira mbele ya Yusuf Ndikumana, akajitahidi akanyanyuka, akaja David Bryson akamtambuka, lakini pasi yake ya kisigino akidhani kwamba nyuma kutakuwa kuna mchezaji wa Kurugenzi, haikuwa hivyo na akanufaika nao Abdul Hassan Hillary. Alitumia akili nyingi sana hapa. Ni tambaliza pasi imefika kwa Mateo Anton Simon, nadhibitiwa na inakuwa ni kona. Yusuf Ndikumana ni kona, akienda kupiga Israel Patrick Mwenda, ameitambaliza chini. Bryson! Bao moja la kideo hivi kutoka kwa David Bryson. Wote hawa ni ingizo jipya kunako KMC. Israel Patrick Mwenda baada ya kuingia, hii ni immediate impact, immediate effect, akitenga kona kwa mlinzi wa kushoto David Bryson, anapiga mpira ambao unakwenda kujaa kambani moja kwa moja. Ni utulivu na umakini wa hali ya juu. What an accuracy. David Bryson, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Fanya badiliko Kurugenzi akienda nje ya Biudi Mtambuko. Buyoya Cliff, Abdul Hillary, Kevin Kijiri, Izra, Kevin Kijiri, Hamed Samata anaikiwa tena Mohamed Samata, Mateo Anton Simon, Abdul Hillary, Mateo inazunguka zunguka kichwani mwake akiangalia namna gani ya kuweza kutoka katika mchezo huu na mabao matatu. Masawe naye pia Masawe, kadi ya njano ikionyeshwa kwake Kijiri, ametengewa tena Mateo Anton, hat-trick imekataa. Mateo Anton Simon anaambiwa tayari umekwisha vuka goal line. Aya, anajitafutia kadi ya bure Mateo Anton Simon. Magoli mawili na kadi moja ya njano kwa Mohamed Samata. Foul. Amechezewa ndivyo sivyo kiungo wa KMC Mohamed Samata. Mateo Anton Simon kwa Cliff Buyoya. Tengwa pasi kwa Abdul. Bao la tano. Ni yule yule mlinzi wa kushoto wa KMC David Bryson alifunga bao la nne. Ndio anaandika bao la tano kwa the Kino Boys. Mateo Anton Simon akaucheza vizuri kwa Cliff Buyoya, ukatengwa akaukuta kama alivyoukuta katika mpira aliofunga bao la nne. David Bryson akihusika katika bao la tano kwa KMC. Nice touch. Kienda kujaa kambani. Mlinda mlango Hassan Mbusi hakuwa na la kufanya. Wakijipapatua vijana wa Simiyu, anacheza mlinda mlango Sudi Abdallah Dondola akikamata kwa mikono yake miwili. Inawekwa cross, anacheza mlinda mlango Sudi Abdallah Dondola. Vijana wa KMC, Cliff Buyoya akimtingisha nahodha. Buyoya anacheza mlinda mlango Hassan Mbusi. Kona Ambayo huenda ikawa ni ya mwisho katika kipindi hiki cha pili na ya mwisho katika mchezo huu. Naam, kabla haijachezwa mwamuzi umepuliza filimbi ambayo imekanganya watu hapa ikiwemo mimi. Kabla kona haijachezwa anasema zimekwisha dakika 90, hivyo hakuna mchezo ambao ama hakuna mpira ambao utachezwa nje ya dakika 90 za kabumbu.